Maoni ya mashabiki wake wa Uingereza huko wenyewe hawakupendezwa na ile picha ya hospitali.
Na,
Sasa ile ni picha tu ya mgonjwa yuko hospitali. Ukienda mitandaoni huko unakuta hata picha za marehemu kwenye majeneza, watu amepiga tu kwenye jeneza, anamuonesha nani na ili iweje?
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo na
Yaani kwa kweli nimesikitika kuona kwamba badala ya vijana kugombania kubeba lile jeneza, wanagombania kupiga piga picha.
jeneza wanalo.
Changamoto.
Kwa kweli ni changamoto.
Kila mmoja anataka posti leo katika msikiti wa Mamul tukimsindikiza Maalim Seif ili iweje?
Mimi nafikiri ilikuwa wanapaswa, msikia Shehe pale alisema kwamba, na hata kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zuberi Zitto Kabwe alisema kwamba wale wenye kuweza kumwombea muombe na wale wenye kuweza kutoa sadaka wamtolee sadaka.
Zito.
Na haya ndiyo mambo ambayo tunapaswa kuyafanya na sio mengineyo. Ndugu zetu wanapotutoka tunapaswa kufanya mambo mawili makubwa hayo ambayo ameyasema kwamba kuwaombea. Leo sisi Watanzania tunamwombea Maalim Seif Sharif Hamad, lakini tunamwombea Balozi Kijazi.
Kijazi.
Hawa wenzetu wametangulia. Kwa hiyo na vifo hivi vinatukumbusha safari iliyo mbele yetu. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima tuwaombee, lakini pia kutoa sadaka. Kwa hiyo tufanye maombi na tuachane na haya mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri kuna haja sasa, kama nilivyosema, kurejea kwenye maadili, na huenda kuna haja ya hili swala la maadili ama mafunzo ya maadili yakaanzia huku chini kabisa, kwa sababu nafikiri licha ya kwamba mtoto anajengwa kwenye maadili kuanzia nyumbani, lakini eneo la shule pia ni la msingi kwa maana ya vijana kuweza kujifunza maadili. Huenda nafikiri changamoto ipo mahali fulani, ndio maana tunaona hivi sasa watu mpaka wanafikia hivi kwamba hata ni swala la msiba mtu anakwenda kwa ajili ya kupiga picha. Kwa hiyo nafikiri tunapaswa kurejea kwenye misingi ambayo imetufanya tutambulike kama taifa la kizalendo na kijamaa.
Naam. Tukiweka kando haya tumtazame Maalim Seif Sharif Hamad. Kuna Maalim Seif wa vizazi hapa kuanzia miaka ya 70 mpaka mwaka 2020.
2020.
Kuna vizazi hapa vinamtambua kwa namna ambavyo vimeanza kujitambua na kumkuta Maalim Seif.
Ndio.
Kuna wale wanaomtambua kwenye miaka 2000 na miaka ya 2000 hapa. Kuna wale wanaomtambua kwenye miaka ya 90 na kitu, kuna wa 80 mpaka 70 huko.
Ndio.
Kuna safari kubwa sana Maalim Seif. Turudi nyuma kwenye safari yake kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo walikuwa vijana wanakutana, gumzo kubwa.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Jannah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
ولا تفتنا بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Biniyati al-maghfirati lahu al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah. Ya Rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah. Allahumma naqqihi min khataayah kama naqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al-jannah wa a'idhhu min adhab al-qabr wa fitnatihi wa min adhab an-nar. Allahumma iftah abwab as-sama'i li ruhi. Allahumma iftah abwab as-sama'i li ruhi. Allahumma iftah abwab as-sama'i li ruhi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu ala al-mursalin.
Tahadhari ambao wanakwenda Zanzibar, ambao wameshamsalia hapa, hawatakiwi kumsalia tena kule Zanzibar.
Naam, mtazamaji wa TV, alikuwa ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari akisoma dua hapa ya kumwombea marehemu kabla ya kuanza safari ya kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Na hivyo ndivyo ambavyo sasa jeneza lililobeba mwili wa marehemu Seif Sharif Hamad linavyochukuliwa hapa, linavyoondolewa ndani ya msikiti huu wa Maamuru kwa ajili ya kuelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kuelekea kule Zanzibar kwa mazishi ambayo yanatarajiwa kufanyika hii leo. Hapa ni majonzi na simanzi kwelikweli zimetawala, na unaona Lamu Watanzania wamelibeba, wengine wanatamani hata kugusa tu jeneza kulingana na mapenzi ambayo na machungu ambayo ya kuondokewa na Maalim Seif Sharif Hamad.
Mimi naona vyako hivi. Sasa yule bwana mwingine vyake sijui viko wapi.
Sikia. Achia. Kachukua viatu vyako. Sasa tunafanyaje? Twende kule kwa moja, twende. Vile pembeni huko. Vimechanika kama sendo.
Kimoja kipo.
Za rangi ya cream, rangi ya
ndio hiki.
Naam.
Kwa nje hapo tuzungumze.
Aina.
Hivi.
Na mtazamaji wa TBC1, unachokitazama sasa ni wananchi waliojitokeza karibu na msikiti wa Maamur ambapo mwili wa marehemu umeswaliwa. Idadi ya watu ni kama unavyoitazama. Mapenzi makubwa kabisa ambayo Maalim Seif Sharif Hamad aliyapandikiza katika nyoyo za wengi, na ndicho kinachoshuhudiwa sasa, mwili wake ukiwa unachukuliwa na sasa unaelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, tayari kwa safari ya kuelekea Zanzibar, na itafika pale Unguja, uwanja wa Mnazi Mmoja, ambapo